Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Nipashe ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia Rais Daktari Samia kufungua daraja la Kigongo Busisi, habari kwa ukurasa wa pili. Trilioni 3.64 kutekeleza vipaumbele 10 vya Wizara ya Ulinzi, habari kwa ukurasa wa 4. Na taharuki kudukuliwa kwa mtandao wa taasisi nyeti, habari kwa ukurasa wa 3. Wagonjwa uviko 19 waonekana zaidi Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 3. Na serikali yatoa sababu raia wa Kenya kuzuiwa kuingia Tanzania, habari kwa ukurasa wa 4. Hamahama chama cha demokrasia na maendeleo Chadema yashika kasi, habari kwa ukurasa wa 3. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Demokrasia kurasa za mbele, wenyewe wakituambia sakata la kesi ya uhaini, Tundu Antipas Lissu waibua majaji wakuu Kenya, habari kwa ukurasa wa 2. Na katika michezo na burudani, Demokrasia wanatuambia baada ya Aziz Ki Dar es Salaam Yanga Afrika kudili na Clement Mzize, habari yake kwa ukurasa wa 22. Tiketi zilizonunuliwa fainali ya shirikisho kutumika Simba Day, habari kwa ukurasa wa 22. Na The Guardian katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Simba Sports Club now turn focus to final preparation after CAF reject Benjamin William Mkapa Stadium. Appeal the news is on page 22. Nipashe katika kurasa za michezo wenyewe wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika yaanza na mbadala wa Aziz Ki, habari kwa ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club Berkane watafika Amani, habari yao iko ukurasa wa 22. The Guardian katika kurasa za mbele wanatuambia MP shocked on public AC facility changing for delivered, the news is on page 4. Government plan systematic military modernization, the news is on page 2. Kazi iendelee, gazeti la Wamachinga ndo nakwenda kulikamata hapa, huku kurasa za mbele wenyewe wakituambia Rais Samia kuzindua daraja la Magufuli Juni 19, habari kwa ukurasa wa 4. Bunge la pitisha trilioni 3.65 Wizara ya Ulinzi, habari kwa ukurasa wa 2. Rais Daktari Netumbo wa Namibia wasili nchini Tanzania, habari yake kwa ukurasa wa 4. Na Askofu Chilongani atakiwa kukabili uvunjifu maadili chuo kikuu St John, habari kwa ukurasa wa 2. Wamachinga katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia tiketi za fainali kutumika Simba Day, habari kwa ukurasa wa 22. Na Simba Queen kumjadili Wakuma, kumsajili Wakuma wa Ethiopia, habari yake iko ukurasa wa 22. Stephane Aziz Ki Tamisi ukarimu wa Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake iko ukurasa wa 22. Majira ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia kukwepa mgongano wa kimasilahi kutaepushana na magonjwa ya NCDs, habari yake iko ukurasa wa 18. Kumekucha daraja la Magufuli jijini Mwanza, habari iko ukurasa wa 4. Na jeshi la polisi la dukuliwa kulatangaza msako mkali, habari iko ukurasa wa 21. Serikali yaanika mkakati wa kupambana na mimba, habari iko ukurasa wa 4. Na watu wenye maambukizi ya uviko 19 waongezeka, habari iko ukurasa wa 5. Majira katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Simba Sports Club kutia nanga Zanzibar leo kuiwinda Berkane, habari iko ukurasa wa 22. Waziri Mkuu mgeni rasmi tuzo za BMT, habari iko ukurasa wa 22. Dira Mtanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata huku kurasa za michezo na burudani wakituambia Stephane Aziz Ki aweka historia Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake iko ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club ya kubali yaisha yajipanga New Amaan Complex, habari yake iko ukurasa wa 22. Al Masry ya muwinda Simon Msuva, habari yao iko ukurasa wa 22. Raia Mzalendo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huku kurasa za mbele wenyewe wakituambia wasiojulikana wadukua akaunti ya polisi TRA, habari yake iko ukurasa wa 4. Na wakili Madeleka ahamia rasmi ACT, habari yake iko ukurasa wa 22. Jeshi la polisi Tanzania la kamata watuhumiwa 148, habari yake iko ukurasa wa 6. Mbunge ataka mashine bungeni kupima wabunge ushoga na usagaji, Spika Tulia amkatalia, habari yake iko ukurasa wa 5. Pula yaeleza mradi wa usindikaji gesi LNG utakavyonufaisha Watanzania, habari iko ukurasa wa 3.
Serikali UNICEF kushirikiana kuboresha sekta ya maji nchini, habari iko ukurasa wa 4. Rais Daktari Samia kuzindua daraja refu kuliko yote East Africa ni daraja la JPM Kigongo Busisi. Waziri Ulega asema ni matokeo ya maono makubwa ya Rais Samia, habari iko ukurasa wa 2. Tanzania Namibia kukuza ushirikiano, habari yake iko ukurasa wa 4. Na Daktari Nchimbi aboresha taarifa zake daftari la wapiga kura, habari iko ukurasa wa 3. Wakili Peter Madeleka ajiunga ACT Wazalendo, habari iko ukurasa wa 21. Raia Mzalendo katika michezo na burudani wenyewe ukituambia Simba Sports Club mechi ya amani, tiketi kutumika Simba Day, habari iko ukurasa wa 14. Mashabiki Dar es Salaam Yanga Afrika wamlilia Stephane Aziz Ki, habari iko ukurasa wa 22. Na Almasi sasa ya mvuta Simon Msuva, habari yao iko ukurasa wa 22. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 21 mwezi ni wa 5 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.